Oh. Twende kwenye hizo zawadi sasa, vigezo hivyo.
Okay. Zawadi zetu ambazo wateja wetu watazipata, kuna zawadi za siku, kuna zawadi kubwa, kuna zawadi za kila wiki na kuna zawadi za kwenda Dubai. Zawadi kubwa ni shilingi milioni 100 mteja wetu atashinda, ambayo ni mteja mmoja tu wa shilingi milioni 100. Lakini wateja wa kwenda Dubai mpaka sasa tuna wateja, kuna wale washindi baadhi ambao wamepatikana wa kwenda Dubai, na maana wanapofanya miamala mbalimbali ya Mixx by Yas ndo wanapata chance ya kushinda kwenda Dubai, safari ya kwenda Dubai, yes.
Kwenda Dubai.
Lakini kuna zawadi za kila siku. Mteja mmoja anaweza kujishindia milioni 1, simu janja na lauta yenye GB za mwaka mzima za kila siku hizo. Lakini zawadi za kila wiki, kuna mteja mmoja anaweza kujishindia milioni 5 pia. Umeona eh? Yes. Vigezo sasa.
Aya jamani, sasa ndugu yangu msikilizaji na mtumiaji wa mtandao wa Yas, pengine unaweza kuona kawa na waza hizo zawadi ndo nini. Nadhani zawadi umezisikia, vigezo vinakuwaje? Msije mkahisi kwamba tu ni la familia. Sio la familia, ni la watumiaji ama wateja wa mtandao wa Yas. Ehe, dada Sara, vigezo vyetu vinakuwaje?
Okay. Ili kupata fursa ya kushiriki na kujishindia zawadi hizi, wateja wetu waendelee kutumia huduma zetu kama kununua vifurushi vya Yas, kupakua app ya Yas ambayo kuna app zetu ziko mbili, kuna Mixx by Yas, lakini pia kuna Yas app ambayo inamsaidia mteja kununua vifurushi, kuona taarifa za bando zake, kiasi cha matumizi alichotumia, hiza data, dakika au SMS. Lakini pia kuchukua simu za mkopo ambazo tunazo simu za mkopo. Kuna kianzio cha shilingi 30,000 kila siku 700 kwa mwaka mzima. Kuna kianzio cha shilingi 60,000. Wakati hapo hapo kwenye simu za mkopo tupo kwenye ofa. Kianzio cha 30,000 pia ipo kwenye ofa kwa sababu pia ya kutimiza mwaka mmoja wa Yas. Kuna kianzio cha shilingi 90,000 Samsung A05s, nadhani ndio simu pendwa wanaoipenda sana wateja kwa sababu ni simu kubwa, ina kamera nzuri, GB zake pia ni 128. Analipa kila siku 2000, anaanzia shilingi 90,000. Maana yake kwamba tumeishusha bei, wakati awali tulikuwa tunaanzia 150,000. Kwa hiyo tumepunguza kama 60,000.
Okay.
Yes.
Kwa ndo kigezo kingine kwamba lazima awe na simu.
Yeah, akiwa anakuja kukopa mara kwa mara, no, anakuja kukopa yani una yes, anakopa anamaliza mkopo wake, anakopa nyingine hivyo.
Achukue simu. Mara kwa mara. Hata mara moja. Okay.
Kwa hiyo hao ndo wanapata chance ya kushinda.
Okay. Okay.
Yes.
Na hii ya kukopa ni ndani ya hii kuazimisha hizi siku ngapi hizi za kuazimisha?
Yeah. Hii bei nimesema tumepunguza kwa sababu ya kuadhimisha huo mwaka mmoja wa Yas ambao mwisho ni tarehe 15 mwezi huu wa pili.
Okay.
Na hii
Kwa hata yule ambaye alikuwa nayo simu akitaka kuja kubadilisha tena sasa hivi achukue nyingine kwa mkopo, anaingia kwenye mfumo.
yes.
Okay.
Ehe, tunasema je, kampeni hii inawalenga kina nani? Hii kampeni inawalenga wateja wetu wote wa Yas ambao ndo kama hao wanasajili laini za Yas, wanaweza kuingia kwenye chance ya kushinda, wanafanya miamala mara kwa mara.
Kwa mara.
Yes, miamala ambayo ndo tunasema ya kutuma pesa kutoka Mixx kwenda mitandao mingine, Mixx kwa Mixx, au tunasema wanaotumia Yas app. Maona Yas app maana yake kwa kununua vifurushi vyetu.
Okay.
Hao ndo wanapata hiyo chance. Tunawakaribisha sana wateja wetu waje sana ofisini kwetu wafanye hizo huduma ili waweze kupata hizo zawadi.
Hivi nimejaribu kukusikiliza unasema kwamba ni swala la kuwa na app kwenye simu, na tukizungumzia swala za app ni mpaka mtu mwenye simu janja, si ndio hivyo?
Yes.
Mimi ambaye ninatumia tu labda line ya Yas ni kutoa pesa na kupokea pesa. Mimi siingii kwenye mfumo kabisa wa zawadi.
Unaingia kwenye mfumo wa kupata hiyo zawadi, kwa maana kwamba unapotoa pesa na kuweka pesa tayari umefanya miamala ya Mixx by Yas.
Na kuweka. Okay. Kwa hata mimi mwenye simu ndogo nisiogope.
Yeah, kila mmoja inamgusa.
Okay.
Ni hivyo tu basi tulivyokuwa tunataka kuwakumbusha wateja wetu.
Sawa, msikilizaji, kwa 0621780663. Na mimi kuna wengine mnaweza mkawa na maswali kama mimi la wiki kwa kulipa shilingi ngapi?
Okay, kwa mfano tukianza na simu pendwa ambayo inapendwa sana na wateja wetu ZTE A36 ambayo kianzio 30,000, malipo yake kwa siku ni 700, kwa hiyo kwa wiki inakuwa ni 4,900. 4,900.
Okay. Ofa.
Ofa ni MB 100 kila siku, lakini akichukua simu anakaa masaa 72 ndo anaanza kulipia.
Anauliza na ofa.
Kwa mfano akachukua simu leo, atakaa kesho, kesho kutwa ndo ataanza kulipia hiyo rejesho la 700 kila siku.
700. Okay. Anasema kwamba Chinga Mrisho anapenda kuuliza kwamba kianzio cha 30,000 malipo ya kila siku ni shingapi na ni simu gani? Nadhani hilo umelijibu, ila rudia tu kwa niaba ya msikilizaji.
Okay. Okay, kianzio 30,000 simu inaitwa ZTE A36, ina GB 64 RAM 4. Kwa siku analipa 700 mteja mwaka mzima, lakini akitaka kulipa kwa miezi 6 pia inawezekana. Akitaka kulipa kwa miezi 6 kianzio ni shilingi 40,000 kwa msimu wa ofa, lakini kila siku atalipa 1,200.
Okay. Yeye anauliza kwamba simu zote ukija kwa keshi ni shingapi? Yaani aina za simu mnazomiliki. Akija na keshi atakuwa aje na shingapi?
Okay.
Nadhani anataka ufafanuzi kwa kila simu.
Okay. Sasa mteja wetu tunashukuru kwa swali lako zuri, lakini simu za keshi tunazo ni nyingi ambazo hatuwezi tukamaliza kuzielezea hapa.
Ndio.
Tunazo ni nyingi sana ambazo ukifika ofisini itakuwa ni rahisi zaidi kuchagua simu unayoipenda kutokana na muonekano na GB unayoitaka na brand ya simu unayoitaka, kwa sababu simu za keshi tunazo za Infinix, Tecno, Samsung, ZTE, Redmi, yani simu zipo nyingi sana.
Okay. Kuna mwingine anasema Martin Tobias kutokea Kasolo. Kwa mfano, hiyo simu ya mkopo akishamaliza deni kwa mfano sasa. Anasema kwamba hiyo simu ya mkopo ina line ya Yas pamoja mfano na mtandao mwingine. Anasema kwamba je, akimaliza deni anaweza kufungua data kwenye mtandao mwingine akaacha kuitumia hiyo ya Yas?
Okay. Asante mteja kwa swali zuri. Kwanza kabisa simu zetu hizi za mkopo zipo za Samsung, lakini pia zipo ZTE. ZTE ni simu ya kampuni. Ukimaliza mkopo utaendelea kutumia simu kadi ya Yas, yani line ya Yas kama line namba 1. Kwa hiyo hata kwenye internet bado utaendelea kutumia line ya Yas.
Okay. Kuna swali hapa kidogo. Ibrahim kutokea Kasekese, simu ya mkopo ikiharibika alafu hajamaliza deni kuna warranty?
Simu ya mkopo mteja ikiharibika, unatakiwa umalize deni lako au ilete ofisini tukusaidie baadhi ya marekebisho ambayo yanawezekana kama tu haijaharibiwa kwa kiasi kwamba ikashindwa kurekebishika. Kwa mfano mtu akatumbukiza kwenye maji, hiyo ni asilimia ndogo simu ikawa hai. Inatakiwa tu mteja amalize mkopo achukue simu nyingine.
Okay. Masuala ya warranty. Sawa, anasema kwamba akitaka kuchukua kwa keshi ambayo ni 70,000 kianzio chake. Shilingi ngapi sasa? Yaani hiyo simu ambayo kianzio chake ni 70,000 akitaka kuichukua keshi.
Ya 70,000 Samsung A05 kwa saizi tunaiuza kwenye 270,000, lakini bei zake za keshi huwa zinabadilika badilika mara kwa mara.
Okay, kwa sababu gani?
Kuna sababu zipo.
Za kibiashara.
Yes.
Sawa, shukrani sana. Dakika ni 31. Nadhani muda wetu kidogo sio rafiki. Asante sana kwa wote. Asante sana. Mtaa kwa mtaa, ile simu ya kianzio kuanzia 60,000 keshi na shilingi ngapi? Ile simu ya kianzio 60,000
Ya kianzio 60,000 ZTE ni okay, 350,000.
na keshi yake shilingi ngapi? 350,000. Asante sana. Simu ya Yas ya mkopo sasa ina Haya, sasa ndo lile. Amesema kwamba kama unaona kuna changamoto unaweza ukafika pale kwenye ofisi zao. Nadhani mtaji ofisi zenu ziko wapi ili kusudi, kwa sababu naona hapa kuna maswali mengine wanazungumzia masuala ya matengenezo kwenye hizo simu. Tumalizie na ofisi zinapatikana wapi na mteja anawapataje?
Okay, ofisi zetu za Yas Mpanda Katavi zinapatikana mtaa wa Simba opposite na Police Club. Lakini pia ofisi za Yas unaweza ukaipata Maji Moto, unaweza ukaipata Santa Maria, lakini pia Inyonga. Kwa hiyo ukifika hayo maduka utapata hizo huduma zetu.
Sawa, tukushukuru sana dada Sara, ama kuna kingine?
Hapana.
Shukrani sana msikilizaji, maswali yako ya Yas labda usubiria tena siku nyingine, ila kwa leo ngoja tuanzie hapa kwanza.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.